Shukuru sana kwa kunipa nafasi kwa unyenyekevu mkubwa na mimi kuja kumwombea kura kaka yangu ndugu Mwita Waitara. Lakini kimsingi, ndugu vijana wenzangu na wananchi wa jimbo la Ukonga kwa ujumla, naomba niwakumbushe kitu kimoja. Ndugu Waitara alipokuwa mbunge kwa tiketi ya upinzani alikuwa hana namna, alikuwa anasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Uongo uongo? Leo amehamia kwenye ilani kwa milango yote miwili, amekuja kukaa kitako na kukabidhiwa na kusimikwa kwa ilani ile. Tuna sababu gani tusimchague? Kwa hivyo ndugu zangu, nakuombeni sana, changamoto za jimbo hili zimezungumzwa. Kwa bahati nzuri tunaye waziri husika ambaye amekuja hapa leo kuja kusikia kilio chetu live bila chenga, na tunaamini kupitia Waitara nyote mnamjua, bungeni mnamfuatilia, vipi anajenga hoja mnajua. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi tunaamini tumerejesha na tumempokea mtu sahihi. CCM oye! Tunaamini Waitara ana ushawishi mzuri, Waitara ana uwezo mkubwa wa kuifanya Ukonga ikaonekana Ukonga kama yalivyo majimbo mengine. Uongo uongo? Kwa hivyo ndugu zangu, tusifanye makosa. Siku ya tarehe 16 itakapofika, ukifika kituoni tuhudhurie mapema, tuchukue karatasi yetu, tuangalie kwa umakini, tutie tiki kwa Mwita Waitara kwenye alama ya Chama cha Mapinduzi, tuweke kwenye sanduku letu, tungoje ushindi. Na ninaamini katika jimbo hili, katika upande wa vijana, ndugu Waitara hajafika hata miaka 50, bado anaguswa na vijana, bado anaguswa na kero na changamoto za vijana, na naamini atatusaidia kwa usimamizi mzuri wa jumuiya moja ya vijana kupitia Chama cha Mapinduzi chini ya usimamizi mkuu wa jemedari wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunaamini vijana wa Ukonga mnaweza kushine juu zaidi na zaidi. CCM oye! Nani kama CCM? Nani kama Waitara? Kwa hayo machache, asanteni sana na washukuru sana.